Viacha tu, lazima tuvitafute, tunajua, lakini vina mwisho wake.
Amen.
Nikwambie, kazi yako ina mwisho wake, mambo yako yana mwisho wake.
Amen. Amen.
Lazima utenge mambo yako na Bwana, hata kama unakosa muda wa mchana, lakini uko muda wa usiku, kipaumbele chako kiwe Bwana.
Amen. Amen.
Lakini leo katika mioyo yetu, kipaumbele chetu yamekuwa mambo yetu.
Amen.
Lazima tuyamalize kwanza ya kwetu, tuhakikishe yako sawa.
Amen.
Yaani kama Jumapili watu tunachelewa, tunakuja saa 4, na kisha yani hapa nina ratiba. Kisha nimefua, nimeosha vyombo, nimefagia, nimefanya kazi zangu zote, alafu ndo naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasubiri kwamba kila kitu kwako kiwe sawa. Hapa sasa ndo naenda kanisani saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujampa Mungu kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza, unaamka asubuhi, uko tayari kuacha vyovyote, lakini unasema nakimbia kwa Bwana, maana huyu Mungu ni wa kwanza, tena ni wa kwanza.
Amen. Amen.
Unaacha vyote, unaacha vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaacha, unakimbia kwa Bwana. Lakini leo tunamaliza kwanza mambo yetu, yaani tuhakikishe kwamba yote yameisha na hakuna ambalo litakalotukwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba tunasuuza huku kwetu kwamba tuhakikishe kwamba hapa pako vizuri, pesa ipo, yani kila kitu, yani hapa ninamtumikia Mungu, naangalia hapa, je, kila kitu kiko sawa, wanangu washakula tayari, hapa sasa ndo nitaenda kwa Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapana. Kweli, yani vitu vyote ni vya Mungu na ni vya, yani vitu vyote ni vya muhimu sana, lakini cha kwanza ni Mungu. Cha kwanza ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha kwanza ni Mungu. Kwa sababu Mungu akichukua afya yako akainyamazisha, hautoweza tena kutumika. Kitu cha kwanza ni Mungu. Na Mungu anabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natoa ushuhuda wa jana. Jana asubuhi sana nilipewa zoezi la kwenda kununua vitu mjini. Lakini natakiwa nifungue duka saa 2 kamili. Na ni katika mahesabu yangu ambayo nimepiga nikasema nikitoka saa 10 asubuhi kwenda kununua vitu, saa 2 kamili na mimi nitakuwa dukani. Lakini katika orodha zangu zote nilivyozifanya, lile gari ambalo lilitakiwa kutuchukua likaniacha. Kwa hiyo nikafika kazini, moyo wangu ukawa unasema sasa mimi hivi vitu vyote si niweke tu kwenye gari alafu nimtume mtu avipeleke kanisani. Alafu mimi nitakachokifanya nitamtuma mtu ataenda kuvipokea, lakini rohoni naambiwa hivi, utavipeleka vitu kanisani alafu utaviacha na utahakikisha viko salama, alafu ndio utaenda kwenye kazi yako. Alafu moyo na sasa unasema lakini huu ni muda wa kwenda kufungua duka langu mapema. Lakini nimefika naenda kupanda gari kwamba nitoe maelekezo sasa vile vitu vije vipokelewe. Naambiwa kwamba utavichukua vitu utavipeleka kanisani, utahakikisha viko vimeingia kabisa, alafu ndio utarudi kuendelea na majukumu yako. Ni kitu kigumu sana. Na muda huo ni saa 4 naenda saa 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na natakiwa niwahi na nikafungue duka, na kufungua duka ni masaa mengi. Nikaitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu alinishangaza kuliko siku zote ambazo nimekaa mwezi. Jana ndio siku ambayo Mungu alinishangaza. Na moyoni mwangu nikasikia kwamba leo nitakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilimshangaa Mungu kwa sababu kwa namna ambavyo Mungu alinifanyikisha ni tofauti na siku zote ambazo nakuja pale saa 2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilimshangaa Mungu sana tena sana. Nikasema ni kweli kumtumikia Bwana kuna faida, tena kuna faida kubwa.
Amen.
Kwangu haikuwa hasara kufungua duka langu saa 5, ndipo Bwana akatuma wateja tena kutoka mbali sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana alinifanikisha kwa viwango. Sikiliza nikwambie, unakwama kwa sababu maisha yako yamekuwa ya kwanza.
Amen.
Umekataa kuacha vitu vyako vya msingi kwa ajili ya Bwana. Umekataa kutoa muda wako kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Umeona muda wako ni mali, lakini hujautenga muda na Bwana. Umefanya kipaumbele chako ni wewe, lakini umesahau ya kwamba kipaumbele chetu ni Mungu. Uko na afya njema kwa ajili ya Bwana, una kazi nzuri kwa ajili ya Bwana, tunanufaika kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bado kijana, lazima ukomae na Bwana, lazima ukae na Mungu vizuri.
Amen.
Ziko ibada za usiku, lakini wengine anampigia simu, karibu katika ibada ya vijana, ananiambia nitatoka kazini nikiwa nimechoka sana. Oh, akiwa amechoka sana. Naambia nikwambie, tutachoka sana. Tutachoka sana kwa sababu siku ya mwisho tutakapofukiwa tutalala tu na tutalala tu, hatutoamka tena, itakuwa ni mwisho.
Utalala nini? Utalala tu na kazi zako zitasimama. Unazoziona ni za maana sana. Hauwezi kuacha ibada, hauwezi ukasema nakimbia kufunga duka langu, nami nikimbie kwenye ibada ya Jumatano, nami nikimbie kwenye ibada ya usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakosa mchana hata usiku, na kipaumbele chako umevipa vitu vyako. Na kanisani unakuja saa 4, unahakikisha kwamba saa 4 kamili, tena unakuja kwa kujivuta sana. Siku moja nikamuuliza kiongozi wangu mmoja, nikasema kama tungeambiwa tunapewa 50,000 50,000 ili tuweze kufika ibadani saa 3 kamili au saa 2 na mtu wa Sunday school, hakuna mtu ambaye angekosa kufika kanisani saa 2 kamili. Lakini leo tunafika saa 4, tunafika saa 5, tena tunajivuta kwa sababu hatujampa Mungu kipaumbele cha kwanza.
Amen.
Hatujampa Mungu kipaumbele cha kwanza. Hatujampa Mungu nafasi ya kwanza. Ni kweli unaweza kushindwa kuja asubuhi na jua, lakini kuna wakati wa Sunday school saa 2 wewe hauji tena, haujahesabia kwako, unaona ni sawa. Ibada yako umeiona ni moja na ukaiona inakufaa sana, ukaiona inakufaa. Sikiliza nikwambie jamani, maisha tunapita tu, unatafuta kwa ajili ya ndugu zako na jua, lakini ishara ya Mungu ikubariki. Nilivyoacha vya kwangu, Bwana anabariki. Ukianza kumtanguliza Mungu, Bwana anabariki sana.
Amen. Amen.
Natoa tena ushuhuda huu, lakini nimeshawahi kutoa wakati niko naanza kazi sasa. Nilikuwa ni mtu wa kuhudhuria ibada Jumanne, nafanya kazi zangu. Jumanne nahudhuria ibada, Jumatano natoka kazini. Nilipokuwa naenda kwa mganga, yani anatoka anaenda kwa mganga. Kumbe yule mganga anampa jini lingine. Yani kama amekuja sasa ameolewa na mmoja, yule mganga anamuoa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nasema kila kwa mganga ninapoenda naongezewa tena jini mwingine, naongezewa tena mwingine. Kwa hiyo hapa sasa hivi sina chochote ninachoweza kufanya kikaenda, ninachoweza kushika kikaenda, ninachoweza siwezi. Natamani kufa. Nikamwambia yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko Mungu asiyeshindwa. Twende kwetu kanisani na Mungu atakusaidia na Mungu atakuonekania. Na kweli tukaanza maombi, naye akapata uchochezi wa maombi, akawa anaomba. Nikamwambia kataa vifungo, kataa madhabahu, kataa, mwambie kwamba wewe sio kuolewa, vunja katika jina la Yesu, yani angamiza. Kama ingekuwa sio maombi, binti angewezaje kufunguka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akasema yani katika maisha yangu na sasa sisi wote tuliokoka Mungu hajaweza kusema naye, lakini yeye wa kwanza Mungu alisema naye, akamwambiaje nitakupona. Alafu akasema cha pili nitakupa mume. Alafu cha tatu akamwambia nitakupa kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatazama sana maombi. Maombi yalifungua, maombi akafanya, maombi akatenda, na binti akawa salama.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna tena ndoa, hakuna tena mikataba, hakuna tena mikakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema kuna sehemu shuka nyumba yetu tumechimbua. Nenda kachimbue, chimbue kila mailizi, tukachimbua kila falme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekutanishwa na watu wagumu sana. Lakini Mungu wakati mwingine nilikuwa naogopa kibinadamu, kwa sababu dada kati tunamwombea anasema kuna mtu anaitwa Martha mahali hapa na ndio amemleta katika nyumba hii na lazima tumuondoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unakuwa mtu sio mtu Mungu wangu, mchungaji, nilianza kupata hofu kwanza siku hiyo. Na ananipigia simu tunaongea. Anasema salamu alaykum. Wewe yani nimepigwa simu na jini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo rafiki yangu, yani yeye sasa ndio mapepo. Akanipigia simu, sijui ndo amenipigia simu maana alivyokuwa anaongea hakuwa anaongea kama yeye. Salamu alaykum. Sema Mungu wangu hapa leo. Niko sasa niko mchanga kiroho. Yesu wangu. Tunasema tuachie mtu wetu. Wewe ndio Masa. Umempeleka kanisani. Unajua huyu tuna kazi naye. Sema Mungu wangu, Yesu. Nikakata simu nikampigia simu mchungaji. Mchungaji, mimi nakwambia nimepigwa simu nimeambiwa hivi. Akasema hakuna ulimi utakayesimama juu yako utakayekiri.
Amen.
Usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Usifadhaike kwa sababu Mungu yuko upande wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo sasa mchungaji akaniambia unatakiwa uwe mtu wa maombi tena uombe sana kwa sababu hizo roho zinaweza zikawa zinatembea. Sasa kama binti hujasimama ndio ushaenda kumshuhudia mtu na lipepo ndio linakuja sema hivyo, wewe kazi yako kwenda kujirusha linakuingia. Tena Biblia inasema kwako inakuja 7, yanakaa kwako 7 7. Kwa hiyo unapokuwa lazima kibinti uwe ngangali, lazima usimame katika maombi, lazima usimame kikamilifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi ndio msingi, yani isifike Januari mpaka Desemba unakula tu. Yaani hapa haleluya. Wangapi wiki iliyopita tumefunga hata mara moja? Haleluya.
Jamani, tusiache kuomba, tuko kwenye kisiwa kigumu. Yaani msione tu hivi katika ulimwengu wa kawaida. Tuko kwenye mahali pagumu sana. Tusiache kuomba. Amina.
Amen.
Ni kitu cha msingi sana. Haleluya.
Amen.
Basi tusimame tukamwabudu Mungu aliye hai. Asante Yesu.